Baba yupo?
Baba yuko, ngoja nikuitie. Bake Juma, wacha nimuite. Bake Juma.
Shikamoo baba.
Araba.
Vipi baba, mbona unyonge tena?
Hali yangu taabani sana.
Na mama hajaniambia waumwa.
Hali yangu bwana, nakuwa mgonjwa sana.
Ah, pole baba.
Nakuwa mgonjwa sana.
Heri wewe baba mwenye waumwa. Ila mimi nilionileta ni zito hata kuliko ugonjwa.
Umeletwa na nini tena?
Ah.
Eh?
Baba, mimi nakwambia huko niliko masaibu kwa masaibu, tunapitia masaibu mengi yasiyoeleweka.
Masaibu gani hayo anayokupitia wewe kijana wangu?
Baba, mimi kilichonileta ni hii pete.
Pete ina nini?
Baba, hii pete yanitatiza. Nimejaribu mbinu zangu zote imeshindikana, nikasema wacha niende nyumbani. Najua kwa mtu mzima hakoseki jambo, nikasema wacha niende kwa babangu nione kama nitapata msaada.
Ndio.
Ila hii pete baba yanitatiza. Yaani hii pete hii silali nyumbani. Sipati usingizi mchana, sipati usingizi usiku. Hii pete yanitesa baba. Na nahitaji msaada kutoka kwako. Sasa baba, mimi nilikuwa nataka unisaidie, uone kama utanisaidiaje kuhusu hii pete.
Sasa mamake Jumaa, wewe ulikuwa huyu ataka asaidie vipi?
Msaidie, amba wewe ndo mzazi. Na yeye anatoka huko alikotoka, ajua babake ni wewe.
Mambo haya niliyawacha kitambo.
Yaacha, lakini itabidi.
Niliyawacha kitambo sana mambo haya. Sasa tamsaidia, amsaidia vipi? Na mimi niliyaacha kitambo sana haya mambo.
Kwani baba wewe ulikuwa mganga?
Babako alikuwa mtibabu.
Hasa na mimi sijui.
Hali yangu mpaka sasa bado niko hali mbaya sana.
Kwani baba shida ni nini?
Tumbo, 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 tumbo ndio. Unaona? Nakumbuka kuna kijana mmoja aliyekuja akiwa na tatizo hilo hilo.
Tatizo la pete?
Hilo tatizo hilo hilo la pete. Sasa katika hali ya kumsaidia ule kijana sasa, huyo akatokelezea sasa ule huyo jini sasa.
Kwa hivyo naye wewe pia ulitokezwa na jini?
Maana nilikuwa namsaidia ule kijana, kwa najaribu kumsaidia tatizo hili hili ulionalo wewe. Basi sasa ikawa najaribu kumsaidia ule kijana.
Sasa baba
Ndio sasa nikapata matatizo haya ya hili tumbo langu.
Naliona maana naona limezidi. Sasa baba wewe utanisaidiaje hapa? Maana kama wewe kama kazi yako ilikuwa ni hiyo, kumaanisha kuna bado kuna wenzako wenye unawajua na kusaidia.
Mimi mwanangu, kwa ajili yako wewe kutaka kukusaidia, mimi niko tayari nikusaidie, nikupeleke kwa ule mwenzangu. Nikisema nitakufanyia majambo haya, ndaweza kumfanyia kweli?
Itabidi umsaidie mwanao.
Basi kumsaidia kwangu mimi nitampeleka kwa mwenzangu huyu.
Sawa baba.
Nitakupeleka kwa mwenzangu, lakini
sasa leo ama kesho?
Mimi kwa tatizo hili nitakupeleka leo leo huko.
Basi nitashukuru baba.
Asante bwana. Kwa hivyo tutaweza kuandamana, maana si mbali. Unaona nyumba hii hapa, hii nyumba hii, kupita nyumba ile ingine, kupita ile nyumba ingine, kupita hiyo nyumba ingine, hapo hapo shako shafika.
Sawa baba.
Si mbali.
Sawa basi mimi naona heri twende.
Nishapata kidogo.
Pata nguvu.
Asante sana.
Onekana mzigo ukitenda. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa nakuita huko ndani.
Nilikuwa naoga.
Ulikuwa waoga?
Eh.
Mpate hilo bagi langu.
Kwani kumetokea nini? Maana nimesikia mkibishana.
Tulikuwa nabishana, babako atakwambia kilichotokea. Wacha bagi langu.
Niambie.
Nikwambie nini? Nikwambie kumetokea nini? Wewe umesikia tumegombana na babako hapa? Mimi hakuna kitu nakwambia. Kuanzia leo nimewacha nyumba yenu wewe na babako. Wacha ile bagi.
Kwa nini uiache na ni kweli?
Wacha ile bagi. Dadangu, tafadhali achilia ile bagi.
Sikuachi.
Kuanzia leo wewe umesikia nikigombana na babako hapa? Babako atakwambia kilichotokea. Wacha.
Iache.
Wacha.
Umetokea nini jamani?
Lakini na hapa tulipo wajua njiani na ama baba yetu tunavyofanya. Walai. Babako akapita, hebu ngoja kidogo ni.
Ah, umeogopa bure.
Oh. Eh. Basi mwenyewe ndo huyu.
Ndio.
Wewe kaka njoo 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 njoo. Eh. Njoo kaka bwana.
Ah. Kokodi.
Wapi bwana kuongea tu kaka huyu.
Niambie kaka.
Ah, shwari sana.
Naona na shemeji hapa. Mambo shemeji. Niambie kaka.
Nashukuru alhamdulillah.
Da, hata sikutarajia nitakuwa nao kwa ndugu yangu.
Basi hata tuko hapa tukuongea wewe.
Eh. Kumbe nitakufa mzee.
Ndio hivyo niambie lakini.
Mbona ndugu yangu bana, waendeleaje lakini?
Nashukuru mzima, nashukuru kabisa. Hata venye waniona siona tuna furaha kidogo, sura zetu zinaonyesha tabasamu.
Hata tuko naona.
Kaka, kusema ukweli, hata venye tuona hapa basi tulikuwa tukuongelea wewe.
Eh.
Kweli.
Kumaanisha sitakufa mzee mimi.
Huwa nimeileta ile mada.
Oh.
Ndio kwa venye amekutaja, hakujui lakini anakutaja, nikasema vile nitajaribu kuelezea na wewe bwana ndio umetokea hivi.
Oh. Mimi nashukuru bana. Ila ndugu yangu, hii issue sasa imekuwa kubwa.
Sana.
Yaani imefikia mahali sasa ndugu yangu mimi nimefika mwisho. Nimefika mwisho kama mwanadamu. Kabisa. Hivi unavyoniona hivi, natoka nyumbani kwa mzee. Lakini sasa huko nyumbani nimekutana na majanga. Majanga ambayo ndugu yangu nikukueleza sasa tu utashangaa. Unavyoniona hivi ndugu yangu mimi nimefukuzwa nyumbani.
Nani wakufukuza tena kuongezea shida zingine nani?
Mzee amenifukuza nyumbani, na chanzo cha kufukuzwa nyumbani na mzee ni lile lile jini. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda nyumbani nisaidike ndugu yangu. Nimeona issue nisikae nayo mimi, pengine mzazi wangu atanisaidia. Si nimefika kule na kimbele kimbele changu, mzee akaona basi mtoto wangu sisi sitakubali aumie. Akasema nitakupeleka mahali utasaidika. Hey. Tu umefika njiani tu hivi. Anza kusikia mzee alalamika. Mzee alia, kumbe mzee tu watu wa fimbo na hatumuoni mwenye mtu wa fimbo ni nani. Mzee wangu ana mwili lakini mbio zenye ametoka hapo. Sasa si tumeachana na mzee. Wakati wa kurudi nasema acha nikaangalie mzee wangu yaendeleaje. Sinafika nyumbani buda yantimua. Hivi unavyoniona mimi nimefukuzwa nyumbani. Sasa sijui tena nifanyeje. Nimefika mwisho ndugu yangu.
Sasa
Babe, si ungemwambia kuhusu ile idea yenye nilikwambia ile siku. Ile tukiongelea.
No, shemeji yako wewe. Kuna ile kisanga kiliponitokea aliponiona kule nyumbani na ule huzuni bwana.
Kisanga gani kimekutokea tena?
Mimi mwenyewe hata nashangaa kuambia kuna mwingine amechapwa. Mimi basi ndo nilichapwa.
Wewe nao pia ulichapwa?
Kwani ninakutafutia nini? Mimi ni kipi ambacho sasa ndo ninakutafuta, ndo nilikuwa nina ari ya kukuona nikuelezee, lakini wewe mwenyewe simu zenyewe sijui simu ulitupa.
Haya ndugu yangu. No.
Ah, nafika nyumbani unaonekana kumbe ndo ulikuwa kwa mzazi wako, sielewi mimi. Medhao kulikuwa na suggestion huwa ameitoa.
Ndio.
Naona pengine kwa sasa hii yaweza tusaidia kwa sababu nimejaribu kadri ya uwezo wangu. Sipendi nikikuona ukiteseka, lakini mateso yako sasa yanirudia pia mimi. Mpaka kidogo nikatisha urafiki, lakini sasa nadhani sasa tunajaribu kitu chingine cha mwisho, kwa sababu aliniambia venye tumejaribu kwenda hivi kwa waganga, na hata kwa waganga mara zingine hatufiki, kuna vitu zinatutokea pale. Akasema kamwambie kama mwenyewe atataka atakubali, mtafute ustadhi ama mtafute pasta ambaye nyinyi mwenyewe mtamwamini aweze kuwaombea ili hizi shida ziishe. Ndugu yangu, imani yako ndo kukuponya, hilo ndo naamini.
Kabisa. Hapo ndugu yangu umesema. Hapo umesema. Mimi nakubaliana na wewe ndugu yangu. Kuna pasta nimekuwa nikimwona mtaani kwa muda sasa. Nafikiri nitajaribu kuzungumza na yeye na jambo hili nitalifanyia kazi haraka sana. Si kesho Jumapili. Wacha tuombe Mungu kesho asubuhi kabla hajatoka kwenda kanisani, mimi nitamfikia. Ila kwa sasa ndugu yangu, kuchoka nilikochoka, yaani tu nifike nyumbani nioge na nilale.
Inafaa sana umshukuru shemeji yako kwa sababu kweli
Nakushukuru shemeji. Na wewe mashallah, na umepata shemeji kweli.
kama yeye anaweza akakujali pia. Unajua maisha shemeji ni kama
Unajua mimi mwenyewe nimeshtuka, amenijali na hanijui.
Sasa wewe fikiria.
Umeona? Ndugu yangu hapo umepata mke. Hapa fanya halahala ndugu yangu, tuje tupige kipilau. Ngoma tayari. Basi.
Kweli wewe mshukuru tu kwa sababu
Sasa mimi ndugu yangu, mimi wacheni niwapatie muda. Simuwe na mchana mwema jamani.
Sawa karibu.
Endeleeni kwa huku, unaona mko kwenye mandhari ya mahaba.
Pigwa na upepo tu.
Na shemeji. Tuonane. Oya. Mpaka baadaye mama.
Unaona venye anakushukuru.
Lakini
Sasa ule ukweli yani yale anayoyapitia. Kama hata mfukuzwa mpaka nyumbani, na maana basi ndugu ni sisi ndo tuzidi kumsaidia, tuangalie tena.
mpaka babake naye.